Hali gani mwanafamilia wa Wasafi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe bana. Tuko hapa na Hamisa Mobetto bana. Hamisa Mobetto bana, mzazi mwenza na Diamond Platnumz na Majizo. Hamisa Mobetto ni mama wa watoto wawili, amefunguka na kusema ya kwamba kulea mtoto sio kazi rahisi. Yani swala la kulea mtoto sio la kazi rahisi, haswa ukiwa upande mmoja. Anamshukuru sana mama yake kwa mchango mkubwa ambao ameonyesha. Hamisa amesema kuwa kulea mtoto sio kazi rahisi, hasa ukiwa mwenyewe, ila namshukuru mama ananisaidia, watoto wamekuwa sasa. Anamshukuru mama, sio kumshukuru baba. Yaani baba wa watoto, labda amshukuru Diamond Platnumz, Majizo, anamshukuru mama yake kwa kumsaidia, kwani watoto wamekuwa sasa. Inamaanisha ya kwamba hawa wawili hawa bana hawahusiki na chochote kwenye swala la ndoa, yani kwenye swala la watoto bana, ni kama vile wamemwachia mzigo Hamisa Mobetto watoto hawa ambaye ni Diamond Platnumz, mkurugenzi wa Wasafi na mkurugenzi wa EFM Majizo bana. Majizo naye ana mtoto pale, kumbuka Diamond naye ana mtoto. Hamisa ni mama wa watoto wawili bana, lakini bana inaonekana anatupa lawama kubwa sana kwa wazazi wenza. Hebu leo tukamsikilize huyu hapa Hamisa Mobetto anachokizungumza na kisha turejee.
Malezi sio rahisi sana, especially ukiwa when you single mother, yani ukiwa mwanamke unalea wale watoto, especially mtoto akiwa zaidi ya mmoja. Kwa hiyo lakini namshukuru Mwenyezi Mungu na mama yangu ananisaidia na niko mimi pia na watoto wamekuwa sasa hivi, mmoja na miaka 7, mwingine anakaribia miaka 5. Kwa hiyo tunaendelea kwenye swala la
Baada ya kumsikiliza bana Hamisa Mobetto, nadhani umesikia amezungumza nini kuhusu swala la kulea watoto, anamshukuru nani. Lakini wadau na wenyewe walituma komenti zao katika peji zetu za Instagram na kusema ya kwamba EFM na Wasafi zote unasema kulea sio rahisi. EFM na Wasafi zote unasema kulea sio rahisi. Sisi tuliozaliwa na magaidi. Interview lini? Nani? Mengi ya kusema, nina mengi ya kusema. Interview ni lini? Nani? Nina mengi ya kusema. Lakini huyu hapa alikuja akatuma jumbe wake kusema kwamba ana uso mrefu huyu Lord la Lindi. Lakini huyu hapa alikuja akasema jamani, mwe mnaelewa bana, kwani nani alikulazimisha kuzaa nje ya ndoa? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba ila Hamisa ukimwangalia kwa karibu kisura chake kama ana ugonjwa wa akili. Hamisa Mobetto ukimwangalia kwa karibu kisura chake kama ana ugonjwa wa akili hivi. Na natamani tu nampenda Hamisa ila mtanijia juu. Anampenda Hamisa lakini atamwijia juu bana. Lakini huyu hapa siku hizi bila main comedy au vichekesho mambo hayaendi kabisa. Lakini huyu hapa hapo napata Chidi support, angekuwa hapati je? Hapo anapata support kutoka kwa wazazi. Je, angekuwa hapati, si ndio angefunguka ambayo sio ya kufunguka. Lakini huyu hapa alikuja, ina maana Majizo na Diamond Platnumz hawampi huduma, hawatoi huduma za watoto. Majizo na Diamond Platnumz bana hamtoi huduma za mtoto. Lakini huyu hapa alisema da zambi, anajuta hata kutengesha mimba anajuta. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hapo anaomba hela ya matumizi kijanja kwa Diamond. Hapo anaomba hela ya matumizi kijanja kwa Diamond. Akaze tena na Rick Ross yeye si akaze tena Rick Ross yeye si atategea yake ni kuzaa na watu maarufu na yeye akazidi kuwa maarufu. Akaze, yani yeye ni kuzaa na watu maarufu na yeye akazidi kuwa maarufu. Wa kike anaishi na baba yake, wa kike anaishi na baba yake bana. Ni kweli? Sio kweli.
Anaishi nao wote bana. Huyu anajua maana ya single mother. Huyu anajua maana ya single mother. Watoto wanalelewa na baba zao, anasema yeye ni single mother. Anajua maana ya single mother. Watoto wanalelewa na baba zao, alafu anasema yeye ni single mother. Hamisa, unajua maana ya single mother? Lakini huyu hapa alikuja anasema anatuma salamu kwa walengwa watoto hao. Anatuma salamu kwa walengwa watoto hao. Si alishasemaga yeye sio single? Si alishasema yeye sio single mother? Anashukuru baba zao wanamsaidia. Imekuwaje tena? Alishasema kuwa yeye sio single mother. Anashukuru baba zao wanamsaidia. Imekuwaje tena? Lakini huyu hapa alikuja, unaambiwa nani tukusaidieje? Unamwambia nani ili tukusaidieje? Lakini Diamond anashughulikia watoto, kazi ni kuhonga mbegu tu. Diamond hashughulikii watoto, kazi ni kuhonga mbegu tu. Hakuna kama mama. Nani kama mama? Hakuna kama mama. Ndo ukomae kutegesha, ndo ukomae kutegesha bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Hamisa Mobetto utafika mbinguni umechoka sana. Hamisa Mobetto utafika mbinguni umechoka sana, ila uongo mbaya sana. Ndio nimegundua kwa nini Diamond alikuruka kuoa. Ndio mambo kama haya, ila Hamisa muongo jamani, we dada. Amegundua uongo ni mbaya sana. Ndio maana Diamond alikuruka kuoa bana. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu Safi Kasafi Online, hebu share na sisi mawazo, weka komenti yako hapo chini na gonga like ili tuweze kushare mawazo. Vipi mtoto kulelewa na mama tu wakati babake yupo, je, itakuwa ni kuna ugumu fulani? Na ugumu je, watoto akilelewa na baba na mama na kuna ugumu upi? Weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online.